Inatakiwa kuwe na sheria ambazo zitalinda wasanii wa humu nchini, na sio tu wanamuziki, ni sanaa kwa jumla.
Sanaa.
Iwe kwamba bidhaa zetu kama tunapenda muziki kama Wakenya. Na muziki unatumika na wanamuziki tunawapenda hata wa nchi zingine. Wakija Kenya lazima walipie, wasiwe tu wanakuja tu wanaokota ile hela wanaenda nayo, hawalipi ushuru hapa. Wanamuziki wetu ndio wanalipa ushuru, ndio wenye nchi. Kwa hivyo kama unatoka nje lazima kuwe hata na collection ambayo inatakiwa kupatiwa Music Copyright Society of Kenya kutokana na wale wanamuziki wa nje wanaletwa nchini, wana perform, lazima kuwe na percentage ambayo inaenda kwetu. Kama ile inakuanga levy, unaonanga hata mambo mengine kuna ile cess hata katika barabara kuna pesa ukokotwa inapewa wale washikadau. Sisi tumefungulia tu milango, watu wanakuja wana perform na wale event organizers ndio wanakula ile pesa yote. Wale watu wana perform wanapewa hela kidogo. Ile inahitajika, na tuko na sheria, kuna bill saa hii ambayo tumepeleka through the Committee of Parliament that is in charge of sports and the arts, ambayo tunapeleka kwa public participation. Tuzungumzie mambo haya ili ile sheria iweze kusema lazima kuwe na percentage fulani ya wanamuziki wanaoletwa nchini kuperform kwa event. Yule mtu ambaye anaorganize hiyo event katika ile ticket anauza lazima kuwe na ushuru fulani. Wito ambao ningetoa leo ni kwamba wakati ile bill inaenda kwa public participation, wanamuziki pia kuweni makini, msikae huko tu nyuma mnalalamika. Changamkeni, kuweni mahali mambo yenu yanazungumziwa, kuweni na nidhamu, nendeni pale mkiwa mmesoma, angalieni hii bill, angalieni nchi za nje how they make money out of music business. Ndio mkienda kuchangia pale, hata wale viongozi wanachukua maoni yenu, na msiende pale kuwapigia kelele ama kuwalaani, hata kama ni wanasiasa, kwa maana hao ndio wanatunga sheria. Lazima tuwe na mbinu zetu za kupenyeza utaratibu, tuwe na PR mzuri.
Na utaratibu.
Tukienda pale mambo yetu yanachukuliwa na zile proposal zetu zinaingizwa kwa ile sheria. Hapo ndio utaona miaka ijayo kutakuwa na tofauti.